Jamani, mimi nimechoka.
Wewe unasemaje wewe?
Namshangaa anasemaje huyo Zuchu huyo anasemaje kwa?
Alafu hizi safari si ndio maana sisi tumekataa kabisa kuja na watoto wa kike huku. Wewe umechoka nini hapa?
Jamani kweli jamani, mtoto wa kike sisi wanaume.
Wewe achana
Mwambie ajikaze bwana, ajikaze. Mwambie ajikaze bwana.
Wewe dume ndugu yangu au kisa
Mwambie ajikaze bwana, safari yenyewe bado kidogo tunafika hapo.
Sikizane jamani. Hey jamani, najua kila mtu amechoka. Ila nishaona location ya kupumzika. Tunaweza kupumzika hata kwa pale mbele. Kwa hivyo tunaweza tukavuka tu kwa hapa.
Ah, basi poa poa. Twendeni tukapumzike hapo kwa muda mchache tu.
Yeah, jamani. Naona sema kupumzikia hii hapa. Kwa tunaweza tukapumzika kwa hapa hivi jamani. Naona sehemu tulivu sana.
Haina shida.
Alafu wengine mbona siwaone uko wapi wao?
Ah, achana nao bwana, atakuja wenyewe wale.
Atakuja.
Eh, wale atakuja wenyewe.
Basi sawa, twende tukapumzike jamani.
Ah, poa.
Wewe Kitobo.
Oya mwanangu.
Mwanangu yani hawezi amini. Yaani nimedondoka, alafu nimepoteza hadi miwani na pamoja na kofia yani.
Oya mwanangu, wale sasa pole mwanangu. Ila sema nini? Potezea mwanangu. Oh.
Jamani, mbona bebe wangu hafiki?
Ah, atakuja bwana, achana naye huyo.
Umesikia mwanangu? Yaani kwa hali ya hewa inavyonekana, yani tunapoenda
Kutokana na ardhi yenyewe ilivyo kama hivi kama unavyoona hivi. Hii ni sampuli ambayo inaonyesha kwanza
Hebu achana naye.
Oa. Oa. Oa vipi wa? Oa mzee.
Wale wote sinauliza jamani, mkasema wanakuja. Mbona sioni mpaka muda huu?
Wanakuja bwana, achana nao bwana, wanajielewa, watakuja wale. Watakuja bwana, achana nao wale.
Yule mwingine ana Mungu kwanza.
Wasubiri watakuja, lakini watakuja.
Hamna uoga wowote. Alafu mtu kama anakaa nyuma nyuma, achana naye.
Oa, mbona watumia vilevi hawa vipi sasa?
So, jamani maji. Jamani, maji.
Hebu lete kwanza kilevi, lete kwa kilevi.
Fanya hivyo. Mmoja kuonyesha pale, kila mtu anajua tumekuja kupata nini, wewe unagombana.
Mtaumizana jamani, mtaumizana.
Acha bwana.
Jamani.
Wewe, kuna wakateni hasa masikio hayo.
Ugomvi haufai, mwacheni masuala, sikilizeni mimi, sikilizeni. Kila mtu akae chini, kila mtu anajua kutoka hapa.
Ndio maana.
Kaa chini nisikilize basi.
Oya,
Ndio kutulia, sio kuongea jamani.
Tulia, sisi ndio
Tumekuja kwa lengo moja, kwa nini mnaanzisha ugomvi?
Wacheni mawengi.
Kila mtu anajua hiki tumekuja kupata mali, sasa ugomvi wa nini? Tulie basi.
Zingua na.
Hebu tulieni. Go relax, relax please. Hebu kaa chini.
Wapole hiko kilevi hao wana kwa ajili ya kilevi hizo ndio wanasababisha mambo hayo.
Oya, hebu
Wao mnazingua ndugu zangu.
Hebu tulieni kwanza.
Lengo moja, kwa nini mnaweka masilaha?
Sikilizeni kwanza. Hamna mtu hata mwenye dundo hapa, tuwekeni kidogo hata tufurahi kidogo.
Hapo mambo unaongea.
Hamna mwenye redio kwa hiyo.
Weka muziki hapo mama.
Mziki anaonaje?
Huyo hapo.
Oa.
Usipige maisha.
Eh? Hamna hiyo suti.
Toa chafu basi wewe.
Oa, oa, oa.
Tulia.
Tunataka muziki au? Hebu fungulia muziki.
Nani anakonekti hapo?
Hebu tuone kila mtu kuda.
Hebu acha simu huko.
Ah, simu yangu haina chaji bwana, nitakuwa tafuta simu nyingine.
Oh. Apata kucheza na demu, demu wako mpaka kucheza na hata kama demu wako demu haoshi. Umesikia wewe ndio basi.
Wewe nani?
As you know.
Nani anazingua?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Nyinyi mbona mnashambulia msitu ya msitu nyie?
Tulia basi.
Kwani hamjui sheria ya msitu?
Sheria gani?
Hamjui kama kuna mizimu kwa hifadhi makelele?
Sheria ya msitu kukata mikaa.
Sisi tumekuja hatujaja kuogopa watu huku, sisi tumekuja kufurahi kuchukua kitu ambacho kimetuleta.
Hamjui kama kuna mizimu haipendi makelele? Tuliwaambia tuje kufanya nini? Sisi tumewaleta, mnakuja na miziki.
Usituambie kama hivyo bwana.
Mnasikiliza miziki.
Sema familia yetu. Sema familia, oya.
Mnasikiliza vipi miziki? Mnaanzaje kusikiza miziki? Mizimu haipendi miziki.
Oya, familia yetu. Kama vipi tuendelee na safari.
Mnaanzaje? Mizimu haipendi miziki.
Ah.
Mnavutaje sigara, mnakujaje pombe?
Nyinyi wababe, nyinyi wababe, Nyinyi wababe, twendeni.
Twendeni. Zimeni mziki bwana, tutakuwa hatupate kitu tulichokipata.
Oya, hata hebu sikilizeni bwana.
Wababe.
Sheria ya sisi lazima isikilizwe. Kama vipi, si ndio? Hao waliokaa nyuma sisi tena hatuna haja tena kuwasubiria, si ndio? MJ sisi twende tu mbele.
Sawa mkulungu.
Hao watakuja wenyewe.
Yaani hatuna muda wa kumsubiria mtu sasa hivi.
Hao watakuja wenyewe, sisi tuondoke.
Tunaingia ndani.
Ndio, ndio.
Hapa tuondokeni.
Ndio hivyo. Hivyo kama vipi?
Chukua begi tuondoke, hao watakuja wenyewe.
Ndio.
Wakipotea shauri yao.
Tuondokeni jamani. Basi
Baridi.
Ndio.
twendeni. Twendeni, twendeni.
Ndio, ndio.
Ila hapo.
Ila mna uhakika tunachosema, mna uhakika watakuja.
Hapo.
Hao watarudi bwana, wakipotea atajua wenyewe, achana nao hao.
Hey, Kitobo. Sisu. Stefano. Njooni mara moja. Sasa nyinyi ndugu zangu, najua nyinyi mnajua tumefuata nini, tumefuata maana. Na najua nyinyi mnajua kinachojiri huku msituni.
Ndio.
Kwa hiyo mnajua kila kitu, masharti pamoja na yale tuliyoongea, si ndivyo?
Ndio.
Okay, sawa. Sisi tutakuwa kama fimbo za kuongoza wenzetu ili waweze kufika tunapotaka. Maanake tukiwajuza kile kinachokuwa msituni huko itakuwa shida, na wengine watakata tamaa, watarudi nyuma. Kwa hiyo ina maana hii tufanikiwe katika hii kazi, inabidi kila mtu amuongoze mwenzie alikuwa katika hii safari. Sawa jamani?
Kweli kabisa.
Sawa, mimi na imani wote kila mtu atashika yale nilowaambia.
Yeah.
Sikia ndugu yangu nikwambie. Huu msitu unaouona huu, hamna kitu chochote kibaya kitakachoweza kutuzuru sisi wala wale wenzetu. Kwa maana ondoa shaka ndani ya moyo wako. Kama kungekuwa na mizimu, Basi tungeshaanza kuona hata dalili yoyote ile. Au ndugu yangu unasemaje?
Achana nao.
Kwa hiyo
wenzetu hamna cha mzimu wala nini.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Ila la muhimu la kuzingatia yale nilowaambia, moyo kiongozi kwa wenzetu, sawa?
Ni kweli. Kwa hiyo hilo swala nayo sio ondoa shaka tu. Kwa hamna haja tena ya uoga hapo.
Kama ni hivyo basi sawa.
Hebu ngojeni kwanza.
Tunaweza tukaendelea safari.
Haina noma ndugu yangu.
Naamini sana ndugu zangu.
Hamna noma.
Nyama.
Vipi tena? Vipi?
Sisi tumetangulia, tumefika kule, nyinyi mmeweka kikao. Nataka niwaulize, kuanzia tumeanza safari. Mmeweka tu kikao kikao. Wanne, watatu, wanne, watatu. Mnataka mkachukue mali ili mchukue nyie, sisi tukose au?
Wanatuletea pigo gani? Mtu kadhaa kwa hapa naye vipi wewe?
Tulia basi mwanetu miwani, mbona hivyo?
Tulieni, tunaweza tukaendelea safari.
Wewe mtujeni bwana.
Hivi shoga yangu, wewe hiyo safari unaielewa kweli?
Sielewi hata kidogo.
Mimi naona kama wanazingua tu, mara watu wengine hawaonekani, mara sijui wanaitana kwanza huko hata wanaongea kitu gani. Hivi kuna tutapata mali kweli huku mdogo wangu?
Mimi ndo sielewi kabisa kichwa changu kwanza ni hapa na stress. Wewe shemeji yako mpaka sasa hivi toka aseme anakuja ni mpaka sasa hivi sielewi. Amekwamia wapi? Ai, sielewi kabisa.
Wewe habari ya shemeji achana naye. Wewe tuangalie huko mbele itakuwaje.
Wote ndo wale wale na nyie.
Ah, wengine hao achana nao. Wanangu umeona? Eh? Umeona? Kuna kitu kama kimepita wanangu.
Kitu gani hapo kimepita? Wewe inakuchanganya eh?
Wapi?
Inakuchanganya. Baba kiki umekunywa inakuchanganya.
Hamna.
Kitu gani kimepita sasa? Kipo wapi? Nionyeshe.
Kapita.
Baba kiki inakuchanganya. Au kwa kunywa kidogo. Hapo. Kunywa kwanza. Hapo hapo fresh.
Wenyewe wanangu nyote ndio mnamuogopa huyu. Sasa usi mtu tu ana mambo yake huyu, amekuja tu kumsituni kama sisi. Kila mmoja huko ana mishe zake. Sasa nyinyi mnakaa tena mnamuogopa huyu.
Unaona mtu wa kawaida huyo?
Sasa wewe huyu, wewe
Unaona mtu wa kawaida huyo unakuwa
Sisi sio mtu wa kawaida, tuondoke.
Oya, mimi ndo sisi. Mimi ndo sisi.
Tumwombeni Yesu.
Wewe naye acha uoga wako. Mimi ndo sisi, lazima nimchukue huyu.
Tumwombeni Yesu.
Oya, ngoja hata nimfunue ili
Yesu.
Sisi mwache.
Unaona mtu wa kawaida huyo?